Na sasa wakuu wa vitivo wakiandamana na wageni wetu na uongozi wa chuo pamoja na uongozi wa kanisa ndio wanaingia wakielekea meza kuu. Na kwa wakati huu nitamwinua msaidizi wa askofu Mchungaji Chediel Luiza, yeye ataweza kutoa sala kwa ajili ya kufungua rasmi kwa sala mahafali yetu haya. Karibu sana.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya mahafali haya ya 13 katika chuo chetu hiki cha Tumaini TURDACo. Ninaomba uanze pamoja nasi na uwe katikati yetu. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen.
Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, awali ya yote tunajikabidhi mikononi mwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa moyo wa unyenyekevu na shukrani, tukimshukuru kwa neema na baraka zake katika maisha yetu, hasa kwa baraka ya mvua, ikiashiria kwamba vijana hawa maisha yao yatabarikiwa, watabarikiwa waingiapo, watabarikiwa watokapo, na kazi za mikono yao zitabarikiwa daima. Wasomi wenye shahada ya kwanza na shahada ya uzamili, yani masters, huvaa kofia ya mraba ngumu nyeusi, ambapo wenye shahada ya uzamifu, yaani PhD, huvaa kofia ya mviringo nyeusi yenye kishungi cha rangi inayoambatana na fani aliyosomea mvaaji. Wahitimu wa shahada ya kwanza kabla ya kutunukiwa shahada zao huvaa kofia kishungi kikining'inia kulia, na mara tu wanapotunukiwa shahada zao hugeuza kishungi kikaning'inia kushoto. Watunukiwa wa shahada ya uzamili na uzamifu hufanya kinyume na hilo. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, watazame wanazuoni hawa, wanangu, vijana wangu waliopikwa wakapikika. Watazame macho, akili na mioyo yao, wamejaa tabasamu kama lote na shauku kubwa ya kulitumikia taifa. Wanangu hawa wameumbwa kwa namna ya pekee kabisa. Wameshiba ujuzi, hekima, maarifa na maadili mema walioyapata TURDACo. Wako tayari kutatua changamoto mbalimbali katika jamii. Wako tayari kuudhihirishia ulimwengu kuwa wana uthubutu, ujasiri na maarifa ya kubadili changamoto kuwa fursa ili kushiriki katika ujenzi wa taifa. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, haikuwa kazi rahisi kwao. Kuna wakati iliwalazimu kudownload maji, kuprinti au kupiga ng'ondi, maana yake kutembea kwa mwendo mrefu, na waliposoma wakachoka, walihitaji kula wali wa mwendo kasi na hata kupiga pasi ndefu.
Tuna programu 13 hapa chuoni ambazo katika hizo wahitimu wetu wanatoka. Naomba tuweze kutambua uwepo wa wafuatao. Shahada ya awali ya sanaa na mawasiliano ya umma, yani Bachelor of Mass Communication. Tafadhali popote mlipo, naomba msimame muweze kutupungia mikono. Asante sana. Hawa ni wataalamu wa mambo ya habari, wapo 68. Nafikiri sasa tumeweza kufahamiana na imekuwa ni rasmi kwamba tupo pamoja na tunaianza safari hii kwa pamoja.
Ni matumaini yangu kuwa Mungu Atawafanya ninyi kuwa mabalozi wazuri popote mtakapokuwepo, lakini niwakaribishe tena kwa nafasi nyingine ya kuweza kusoma katika Tumaini Makumira, mahali popote ambapo Mungu atawaongoza. Na hata hawa wanaohitimu leo ni miongoni mwa wanafunzi bora katika nchi yetu, sio tu kwa vyeti lakini hata kwa utendaji. Hivyo na washauri waajiri ambao mtabahatika kuwapata wanafunzi hawa, mwe na hakika mtapata wanafunzi wazuri sana. Basi baraka za Mungu ziwe pamoja nanyi. Amen.
Mtazamaji wa EMAS Channel, ni mahafali ya 13 ya Chuo Kikuu cha Tumaini, Dar es Salaam University College. Nafurahi kuungana na ndugu zangu ambao wamekuja kunisupport kwa namna moja ama nyingine. Nasema asanteni sana kwa kuwa pamoja nami. Jambo la kumshukuru Mungu kwa kupiga hatua nyingine ya maisha. Yapo mengi ambayo tutakuletea kupitia EMAS Channel. Endelea kuisubscribe EMAS Channel kwa mambo mengi ambayo yanakujia kila siku. Asante. Mimi ni Emmanuel Samuel. Subscribe
Subscribe. EMAS